TAMISEMI amesema sasa hivi ndio wakati wa kutafuta, kila mtu afanye la kwake, tusipuuze haya. Wale wazee wa nyungu wa kufukiza wafukize. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba dunia haijapata tiba ya kweli. Imagine, kwa sababu tu ametoa tangazo hilo, kiongozi wa serikali amesema watu wapige nyungu na kufukiza, then kila mtu anaona is pride to do that. Watu wanajifukiza, wanachukua picha, wanaposti kwenye mitandao, hamna anayemcheka mwingine, watu wote wanaona ni jambo la kusifiwa. Kwa nini? Kwa sababu issue ya kufukiza imepewa value, imepewa thamani, imepewa sauti. Kwa nini watu hawamsemi au hawasemi viongozi wanaosema kufukiza, lakini watu wanamsema rais anayesema watu waombe? Utagundua hii vita hii kuna mahali tunachezewa mchezo ambao sisi hatuuoni. Wacha tuseme ukweli, vita halisi hapa sio ya corona na wanadamu.
Oh yes.
Vita halisi hapa ni Mungu na neno lake.
Oh yes.
Aliposema watu waombe, kila mtu akambeza, kila mtu akamsema. Hawakujiposti watu wakiwa naomba, ila wanaosema tufukize, hamna anayesema, hamna anayelalamika. Unajua kwa nini? Ukweli ni kwamba wanadamu wanaishi kwa kile walichokipa thamani. Wanadamu wanaendeshwa na kile walichoamua wao kukipa sauti. Corona kama corona haina nguvu, ila watu wameipa sauti, kwa sababu kansa inaua vibaya kuliko corona. Watafute watu ambao ndugu zao wamekufa na kansa. Kuna wengine mko hapa mnataka kujua taarifa za waliokufa. Hivyo mpaka saa hizi corona wamekufa wangapi? Wewe itakusaidia nini? Ukishajua idadi ya waliokufa, mbona hujatafuta idadi ya waliokufa na HIV? Mbona hujatafuta idadi ya waliokufa kwa kujifungua? Wamama wangapi kwenye wodi za kujifungua, kwenye leba, wanaingia wanaacha watoto wao wanakufa wenyewe? Niwaulize swali wamama, hamna wanawake wanaofia wodini? Nawauliza, hamna wanawake wanaofia wodini?
Wapo.
Hamna.
Wapo.
Lakini watu hawajiulizi hayo, hawatafuti takwimu za hao. Ila kwenye hili umesikia fulani kafa, hey, tumekwisha na mimi nimekufa. Hawajui kuna message inaingizwa hapo ya mauti bila wao kujua. Kuna ujumbe wa mauti unaingizwa, waanze kuutafakari, waanze kuuwaza, waanze kuuona. Swala la leba ni kufa na kupona, lakini watu hawaogopi kushika mimba. Tena kama hajashika mimba anaomba, mtumishi niombee niingie kwenye ile kitu cha hatari. Aingie leba ambapo anaambiwa hivi, leba ni swala la kufa. Hofu ya kitu chochote ni kwa sababu umeamua wewe kukipa sauti ndani ya moyo wako.
Oh yes.
Sema kwa jina la Yesu, ndani ya moyo wangu neno la Mungu ndio limepewa sauti.
Kwa jina la Yesu, ndani ya moyo wangu neno la Mungu limepewa sauti.
Sema neno la Mungu ndio limepewa sauti.
Neno la Mungu limepewa sauti.
Magonjwa na matatizo ninayapuuza kwa jina la Yesu.
Magonjwa nayapuuza kwa jina la Yesu.
Hofu ya kufa ninaipuuza kwa jina la Yesu.
Hofu ya kufa puuza kwa jina la Yesu.
Mimi sitakufa.
Mimi sitakufa.
Sema mwili wangu unazo kinga za kutosha.
Mwili wangu una kinga za kutosha.
Tena kinga ya Yesu Kristo ninayo ndani yangu.
Kinga Yesu Kristo nayo ndani yangu, Mwokozi wangu, yeye ni kinga yangu, ya siri za
Yeye ni mwokozi wangu, yeye ni kinga yangu, ni kinga zaidi ya seli za damu. Sema ninaye Yesu ndani ya moyo wangu, siwezi kufa.
na Yesu ndani ya moyo wangu, siwezi kufa.
Yesu anaitwa uzima.
Hata uzima ndani ya moyo wangu, mauti ikija inaangusha chini.
Yeye amekaa ndani ya moyo wangu. Mauti ikija inaangushwa chini, maana Yesu aliye uzima yuko ndani yangu.
Yesu aliye uzima yuko ndani yangu.
Shout hallelujah.
Hallelujah. Yes.
Nimesema leo asubuhi mahali kwenye DW, mtandao wa Deutsche Welle, wanasema hivi, ofisi ya WHO East Africa inamlaumu au inailaumu serikali ya Tanzania kwa nini haitoi ripoti ya watu waliokufa. Watoe ripoti ili iweje? Yani what's the joy in telling people fulani amekufa? Hivi mnafikiri hata ungekuwa daktari una enjoy kuja kumwambia mtu hivi mgonjwa wako amekufa? Nimekuwa daktari niweje? Nafikiri madaktari wana enjoy hiyo. Na watu wengine sijui wana shida gani, wanaandamana kabisa kwenye mitandao, wanakodi vyombo vya habari, wanasema tunataka serikali ituambie wagonjwa wangapi wamekufa, ili wewe ikusaidie nini? So ibilisi ananyanyua vitu vyake vya kuzungumza hapa duniani. Halo, nisikilizeni.
Amen.
Biblia haisemi nyoka alikuwa mjinga, anasema nyoka alikuwa mwerevu. Changamoto ya watu waerevu ni maarufu, na tatizo la wanadamu hawafuatagi kitu kilicho sahihi, wanafuataga kitu kilicho maarufu. Kwa hiyo usimcheke Eva kwa kulaghaiwa na nyoka. Hawa alifuata fashion, alifuata mtu maarufu, aliangalia nani ana watu wengi walio like page ya Instagram, kwa anamsikiliza huyo. Nyoka alikuwa mwerevu. Kwa hiyo uwerevu wa nyoka ulimpa umaarufu, na ule umaarufu ndio uliomfanya Hawa amsikilize. Kwa sababu mtu anajiuliza hivi, kama fulani tu anakaa huko Ulaya amejifungia ndani, mimi nani hapa Tanzania nisijifungie? Wewe uone hata wanasiasa wakubwa wanazungumzia juu ya hili swala. Kwa hiyo wakizungumzia wanasiasa wakubwa wenyewe wana mapafu sita. Kuna uongo wa ibilisi ambao anaufanya, ana mislead watu kwenye akili zao ili usipate taarifa sahihi, ili hofu ikae ndani ya moyo wako. Tukifanikiwa watu wa Mungu kucheza na kitu hiki, taarifa zinazoingia kwenye moyo wetu tukazicontrol. If we can control taarifa zinazoingia kwenye maisha yetu, tumewin.
Amen.
Tumewin.
Amen.
Serikali zinapita, lakini kitu kimoja ambacho kinadimu ni nini?
Neno la Mungu. Neno hili lilikuwepo, hili la kwamba nitawaondolea magonjwa, lilikuwepo kabla COVID-19 haijaja.
Yes.
Kama Mungu alijua hili neno sio halisi, au kama watu wangejua hili neno sio halisi, wangelichanaga, wangelifuta kwamba hili haliwezekani, kwa hiyo tumeamua tuliondoe. Wameona linafanya kazi, limeprove mahali na mahali, mara zote limeprove.
Yes. Yes. Yes.
Watu wamemwona Mungu akiponya viwete, watu wamemwona Mungu akiponya wagonjwa, na ndio maana limeachwa hilo neno kwamba Mungu bado anaponya.
Yes. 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 Yes.
Kama aliponya ya zamani, ataponya na ya sasa pia.
Yes. Amen. Amen.
Maana ugonjwa hauwezi kuwa mpya kwake.
Yes. Amen.
Yeye anaishi milele iliyopita na milele ijayo.
Yes. Yes.
Yeye ni Alfa na Omega.
Oh yes.
Yeye ni mwanzo na mwisho.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Kabla corona haijaja, yeye alishaiona, anaijua kesho yetu.
Oh yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo ana tiba ya corona kabla corona haijaja.
Yes. Amen.
Ana tiba ya gonjwa la mwaka 2025 kabla 25 haijaja.
Yes. Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen. Amen. Oh yes.